Ni mwili ambao una pepo hapo, mwili ambao ni wa jamaa ambaye the central people politically walikuwa wanachukia zaidi ya shetani. Lakini Mungu ni nani? Amempea miaka mingi ya kuishi hapa duniani.
In public, Odinga, who took first to the podiums, pointedly told the deputy president to let talks between the opposition and government continue. Gachagua on Tuesday said the talks will yield nothing.
Lakini kama wanaweza kuzungumza ni sawa sawa. Sasa Riggy G, hakuna ubaya ya watu kuzungumza. Wacha watu wazungumze. Hata kama wewe hutaki kusikia maneno yangu, lakini sikiza tu.
Prime Minister, my brother, hatukatai salamu, hatukatai maongeo, we fear you. The reason, ulikuja ukapata na mtoto wetu Kenya, Uhuru Kenyatta alikuwa mtu mzuri, alitupenda, alitufanyia kazi. Mliposhikana na yeye akageuka.
Raila saying he has no interest in a share of government, as he has often been accused by the deputy president.
Sisi hatutaki nusu mkate. Mkate gani? Nusu mkate gani? Mimi sitaki kuwa naibu wa rais. Sitaki kuwa waziri mkuu. Yale yote mimi nishakuwa. Mimi sina haja. Kwa hivyo wewe kaa pole pole, usiseme ati oh, sisi hatutaki, wanataka mtu mkati, ameongea na Ruto, Ruto amemwambia nini? Mimi nilikutana na Ruto lini?
If you assure us hakuna kitu kitafanyika kwa rais wetu mkipatana, muendelee. Lakini sisi katika area hii tunaogopa.
The disagreement was not just on the talks. Raila also told the deputy president that demonstrations were protected by the constitution.
Hakuna mwendawazimu. Hakuna mtu anaweza kujitokeza na kwenda barabarani kufanya maandamano kama hakuna shida. Hii katiba tuko naye ililetwa na maandamano. Wakenya wanajitokeza kama hawawezi kukubaliana.
And that is why we allowed you and your people to do it. But what you did was not demonstration. Ilikuwa ni kuharibu mali ya Wakenya. Ilikuwa ni kupora mali ya Wakenya. Ilikuwa ni wizi ya mali ya watu ya Kenya. Ilikuwa ni kupiga polisi na mawe. Those were not demonstrations. That was theft. It was looting. It was destruction of property. That cannot be allowed in this republic.
Deputy President saying Azimio protests were aimed at undermining President William Ruto's administration, as the cost of essential commodities had been higher under the Kenyatta administration, yet there were no protests.
Sisi tumetuma Kimani Ichung'wah, wewe umetuma Kalonzo, waendelee. Piga tu kelele kutoka asubuhi alafu muende nyumbani, no problem. Lakini kugusa mali ya mtu ngwe. Hasa hata kama mnataka kuharibu ya Wakenya, muharibu kwenu.
Ubaguzi ya kikabila ambayo mnajaribu kuleta hapa, mwache hiyo. Kenya ni moja, sisi zote ni Wakenya.
Rigathi during his speech flashed the Mau Mau land card in Odinga's face.
Wewe umejulikana kwa kupigania haki ya Wakenya wale wanyonge. Ningekuuliza kwa heshima, uige baba yako. Pigania mashamba ya Mau Mau. Na wale ambayo wako na hiyo mashamba unawajua ni marafiki zako. Utusaidie hapo.
With a lot of concern, the attitude of the Mount Kenya underdogs, presenting themselves as if they have got what we may call happiness over the death of the former Prime Minister of the Republic of Kenya, claiming that now at the one-term mantra is real. And they are claiming now it is a reality. But I want to remind you guys that the people this Mzee was leading are not fools. They are not idiots. They are aware where they have been left by His Excellency Raila Amolo Odinga. There is no way these people can in any way be cheated by people who have been hating them all along. People who have got what we call perpetual hate against their leader. Now they want to claim that they love them most. These people are not fools. They know they have been left in government and there is no way they can be out of government or allow anybody to trick them to be out of government in under whatever circumstances. Take this one to the bank.
Two term is real. Tiga murageria tobacha saa hii mnashinda. Nyinyi mnaonekana mna raha sana. Saa ile huyu mzee amekufa. Alafu mnakuja hapa kudanganya ati nini nini. Kuna kitu kama hiyo, we know very well. Nyinyi mnafikiria kifo ya baba ndio mtatumia ati ndio watu ya baba wawasaidie. Hakuna kitu kama hiyo. Wao sio mafala. You have never fought for him throughout your lives. Mimi sipendi kuona mtu akipretend kila wakati kila wakati. Let me tell you, my friends. Raila Amolo Odinga was the most hated person or leader in Mount Kenya region throughout his life. Kutoka zamani za kale, babake ndiye alianza, wakakuwa na hate yake kubwa sana. Sasa wakarudi wakachukia Raila Amolo Odinga mpaka kwa kifo wanamchukia zaidi. That is why most of the aspiring leaders right now, none of them can even attempt to send a message ya kuonesha vile Raila alikuwa mtu wa maana. Hata wale wenye unaona wakifanya hivyo, it is maybe out of some external forces, but the truth is kwamba hawa watu wanamchukia sana. Hebu angalia saa hii pale Nyayo Stadium, Gachagua njuu anajifanya yeye ndiye kingpin saa hii wa Mount Kenya region. Sasa anaendeleza ile chuki, ndio maana unaona hajaenda hapo, kwa sababu anataka awe na kitu ya kuongea wakati anafanya campaign kutoka saa hii mpaka 2027. And that is what I've been telling people, that it is very bad, very ni mbaya sana. Wacha nikwambie, kujifanya unapenda mtu zaidi amekufa na unajua mzuri sana rohoni mwako unamchukia. Yes. So our central people, please, please rethink your stand. Just understand that Kenya has become one and we cannot continue like that. Sasa unachukia Raila mpaka zaidi, yani yako kwa jeneza, my friend. Hey, na naona kama wewe ni wewe umekufa, Raila angekuwa hapo. Yeah, hope he had attended all burials of senior people in Central Region. Lakini nyinyi hamtaki kwenda mahali yeye yako ati kwa sababu mnataka mchaguliwe, ati juu mtakosa kitu ya kuambia watu kama 2027, because all what you have is hate against Raila, selling hate so that you get elected. Mimi sijui ni kwa nini na ni nini itaendelea hapa, kwa sababu kila wakati hata tukijaribu kuwaelezea namna gani, unaona hawa watu wetu hisia zao haziwezi kubadilika. Na nikikumbuka kwamba Wajaluo siku moja waliwahi ambiwa na baba, chagueni Kibaki kama rais, that is Kibaki tosha, a call, na wakaweza kuchagua Kibaki kama rais yao. Lakini hakuna hata siku moja Wakikuyu wa hapa kwetu wamewahi kuchagua Mjaluo kama rais wa Jamhuri ya Kenya, hata siku moja, hata siku, not even once. They have never attempted to do so. So even now they are demonstrating that they hate Mzee even in death. Mimi ningeomba na niwaambie kwamba Kenya, we only have one country and there is no way unaweza sema ati Wajaluo sio watu wa Kenya ama ati Raila amekufa na sio Mkenya. Hapana, let's respect him, especially at least for now, kwa sababu amekufa. Yes, akiwa uhai ni sawa, lakini kwa sasa juu amekufa mzee, tumuheshimu tafadhali. Tuache kumtusi, tuache mockery, tuache hii sarcasm tafadhali. It doesn't augur well. Kama in as much as we want to have unity with the Luo nation, hata siku moja wachague Mkikuyu tena kwa mara nyingine, please let's give this mzee some respect. You remember very well wakati ule mwingine vile mmefanya, eh? Mnampiga mnampiga akitaka kiti ya AU. Hakuna, in fact, wacheni niwaambie, don't pretend. Hii Gachagua peke yake ndiye anaonekana ako na raha. Eh? He seems to be very happy. Gachagua unaonekana uko na raha sana. Eh. Unaonekana kutoka jana uko na raha ingine haijawahi onekana. I don't know.
Atiriri andũ aitũ, andũ a mũrĩma, Rigathi Gachagua never cared even to go and show up at National, I mean, at Nyayo Stadium to go and eulogize His Excellency Raila Amolo Odinga. According to Rigathi Gachagua, Raila is a nobody. Hata tu kwenda kuonekana tu, hata kwenda kwa TV kufanya interview, he cares less.
So the gospel according to Rigathi Gachagua ni kwamba Raila Odinga is a nobody. He cannot even talk about Raila, he cannot comment, he cannot eulogize, he cannot even say sorry to the family. Do you know your presence matters a lot? Wakati mtu amepatikana na msiba, hata uende tu usiposema jambo lolote, lakini kuonekana tu is very important. Anyway, ni sawa. What goes round comes around. Rigathi Gachagua can celebrate right now, but his time is coming. Hakuna mtu ataishi kwa hii dunia bila kupitia hiyo kifo. Rigathi Gachagua hakuenda airport jana, hakuenda Nyayo Stadium. Tunataka kuona kama Bondo pia hataenda. Wakati wa msiba, wakati wa shida, people hold each other. Hizo differences tunawekanga aside, tunashikiliana. Sasa tukikosana na jirani yangu pali ninaishi, na kesho nione kama nyumba yake inaungua, nitakaa tu huko kando niseme si alikuwa amejifanya sana, wacha sasa jizimie hiyo nyumba yake. Hapana, tunaenda tunazima nyumba kwanza. Tukishazima moto kwanza, kesi baadaye, hizo differences zingine tutasort baadaye huko mbele. I can remember very well way back in 2016, 2015 around there, wakati Fidel Odinga alikuwa amekufa, Uhuru Kenyatta, as much as they were in political, they had political differences with Raila Odinga, Uhuru Kenyatta alienda kuomboleza na Raila Odinga. 2 years later wakapatana kwa debe na wakaminyana kiwanaume. They had to put their differences aside and mourn the death of Fidel Odinga. Rigathi Gachagua should swallow his pride and go say sorry. Go attend the funeral or burial of Raila Amolo Odinga. Just do yourself a favor and do so. You are a national leader. You should not be seen as a tribal leader. Period.